Hakika tamasha hili limekuwa na fursa kubwa sana kwa sisi wadau, na pengine imekuwa ni chachu kubwa sana kwa sisi hata wafanyabiashara katika kupata fursa za kukutana na watu tofauti tofauti na kubadilishana, tuseme kubadilishana uzoefu au kujulishana juu ya huduma mbalimbali ambazo unaweza kukuta mwenzako anatoa na wewe pengine unahitaji, au kuna huduma ambayo unatoa na mwenzako anahitaji. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa watu kukutana na kubadilishana uzoefu wa hapa na pale.
Tukio kubwa kama hili pengine uliwahi kuliwaza kutokea katika mkoa wa Arusha?
Actually hiki kitu haikuwa rahisi kukitarajia kama kitakuja kutokea, na Tanzania na mkoa wa Arusha kuwa kama sehemu mojawapo kubwa ya kuvunja rekodi ya kidunia kwa kuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa magari ya Land Rover kuliko ambavyo imewahi kutokea huko kipindi cha nyuma duniani. Ndio.
Safi. Ninyi mnahusika na huduma zipi kwenye magari aina ya Land Rover?
Sisi kama Perfect Property, mimi natokea kampuni inaitwa Perfect Property ambayo ipo Dar es Salaam na ofisi zetu ziko pale Mwenge Bamaga. Kwa hiyo tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Arusha kuja kushiriki na wenzetu, wamiliki wenzetu wa Land Rover na watu tofauti tofauti ambao wanajihusisha na biashara ya Land Rover. Binafsi niseme tu kwamba sisi sio wauzaji, sio mafundi wa Land Rover, lakini Land Rover imekuwa ni nguzo muhimu sana kwenye shughuli zetu tunazozifanya. Kampuni ya Perfect Property ni kampuni inayofanya kazi za real estate. Tunafanya upimaji wa viwanja, tunauza viwanja, tunauza mashamba, tunafanya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo Land Rover ndio umekuwa usafiri wetu wa msingi sana ambao unahimili kwenda popote na kuwa na uhakika wa kwenda na kurudi.
Okay. Hebu tuambie kwa namna mlivyoitazama kama fursa na mkatoka masafa ya mbali kwa maana ya Dar es Salaam mpaka mkoa wa Arusha kwa ajili ya kushiriki kwenye tamasha hili ambalo limeonekana kufana kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa nitoe pongezi za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa kuandaa kitu kama hiki. Hiki ni kitu kikubwa sana. Mwanzoni pindi anaanza kuliongelea hili swala, pengine watu walikuwa wanafikiri tu ni kitu kidogo, lakini kilichotokea leo kila mmoja anaweza akaona. Watanzania, Afrika na dunia nzima inaweza ikaona kile kilichotokea. Kuja kwetu sisi hapa kama Perfect Property kumetupa exposure kubwa sana. Tumekutana na watu tofauti tofauti, na hata katika biashara zetu tuliandaa ofa mbalimbali kwa wateja wengi ambao tulikutana nao, ambao tumefanikiwa kukutana nao kwenye hili tamasha. Pamoja na hivyo pia tulikuwa na zawadi mbalimbali, tuliwaletea wateja wetu kama zawadi binafsi kutoka kampuni ya Perfect Property.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tumetazama gari ambalo uko mbele yake ni gari ambalo limepata usajili wa 1081. Kitu ambacho hizi ni namba za baada ya target ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tamasha kwa jumla kutamani kuyakutanisha magari 1000 aina ya Land Rover katika sehemu moja. Ninyi mmetokea Dar es Salaam na mmefika kwenye namba ya mwisho kabisa, karibu huko baada ya lile lengo. Hebu tuambie namna ilivyokuwa ngumu kufanikisha nyinyi kupata usajili wa kushiriki tamasha hili mpaka mkapata namba 1081.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba kupata kwetu namba kama hii 1081 kimekuwa ni kitu cha faraja sana kwangu. Tumepambana, tumetoka mbali, tumehangaika mabarabarani huko, hatimaye tukafanikiwa kufika na kupata usajili wa namba 1081. Na hii ni ushahidi tosha. Nafurahi kupata hii namba kwa sababu ni ushahidi tosha kwamba hili tamasha limekusanya magari mengi kiasi gani. Ningekuwa na namba moja au na namba mbili, pengine ingekuwa ngumu kuambia watu kwamba tamasha hili lilikuwa na magari zaidi ya 1000. Lakini kwa kupata usajili wa hii namba, kila mmoja anaweza akaona na akajipatia uhakika au akahakiki yeye mwenyewe kwamba ni magari mengi kiasi gani ambayo yamehudhuria kwenye hili tamasha la Land Rover mwaka 2024 kwa hapa Arusha, Tanzania.
Nini neno lako kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa watu wenye mawazo makubwa yanayoweza kuwanufaisha wananchi wa Arusha, pengine hata nje ya mkoa wa Arusha kama hili hapa?
Kwanza nianze kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hata kuwepo kwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda ni jicho lake. Aliona kwamba huyu mtu anafaa na akaona Ampeleke Arusha, amlete Arusha hapa, na leo hii amefanikiwa kuikusanya tuseme ni kama Afrika Mashariki yote, kwa sababu tumekutana na ndugu zetu kutoka Kenya, wapo wametoka Uganda, wengine wametoka Rwanda, wametoka wapi. Haya ni maono makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana maono makubwa sana na anaona nani anaweza akafanya nini. Ukiangalia Arusha ni jiji ambalo limebeba nafasi kubwa sana kwenye utalii kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo sasa kile ambacho tunaona anakifanya Mheshimiwa Paul Christian Makonda ni kinamwakilisha vyema mama. Wawakilishi wake wanafanya vyema kwa kweli. Kwa hiyo mama tunampongeza sana kwa uteuzi huu na kutuletea Christian Paul Makonda, na hatimaye leo tumeweza kufanikisha kitu kikubwa kama hichi kilichotokea kwa siku ya leo.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.